Jina la mkongwe wa muziki wa pop Madonna linafunga mwaka 2019 likiwa kwenye chati za juu kwenye mitandao na magazeti ya udaku huko nchini Marekani. Si kwa nyimbo kali kama inavyoweza kufikiriwa, bali penzi lake na kijana mwenye umri wa miaka 25 huku yeye akiwa na miaka 61, kwamba amemzidi Ahlamalik Williams miaka 36. Ni dansa wake wa muda mrefu, ikikumbukwa kuwa alianza kufanya naye kazi mwaka 2015. Yote yanaweza yasikushangaze, lakini hili la Ahlamalik kuwa amemzidi miaka 3 tu binti wa Madonna ni kituko kingine. Lakini je, kwa wanaomfahamu Madonna wala haishangazi, kwani Ahlamalik ni mwendelezo wa historia ya mama huyo wa watoto 6 kutoka kimapenzi na vijana alioacha mbali kiumri. Kabla ya kuangukia kwa Ahlamalik, Madonna alikuwa akitoka na Kevin Sampaio aliyetemana naye mwaka huu tangu walipokuwa wapenzi mwaka juzi. Madonna alikuwa amemzidi mwanamitindo huyo miaka 30. Sampaio ambaye amefanya kazi na kampuni mbalimbali za mitindo zikiwamo Dolce & Gabbana, Versace na Armani, alianza kutoka na bi mkubwa huyo kwa siri na baadaye kila kitu kilikuwa hadharani na kuonekana akimtwanga mabusu Madonna kwenye video ya wimbo Bitch I'm Madonna. Aidha, wengine watamkumbuka dansa Timon Stephens ambaye alikuwa mpenzi wa Madonna mwaka 2014 licha ya kwamba aliachwa miaka 30 na msanii huyo. Wawili hao waliachana wakiwa Ufaransa, ikielezwa kuwa Madonna alimwambia mshikaji achukue kila kilicho chake na aondoke, kwani penzi kati yao limekwisha. Brahim Zaibat, dansa raia wa Ufaransa, naye ni miongoni mwa vibenteni waliowahi kuingia kwenye penzi la Madonna, na hiyo ilikuwa kuanzia mwaka 2010 hadi 2013. Walikuwa New York wakati Zaibat akitumbuiza katika hafla ya Madonna aliyekuwa akitambulisha kampuni yake ya mavazi. Madonna alimzidi Zaibat miaka 29, lakini hilo halikuwazuia kuwa wapenzi. Kilele cha penzi lao ni jamaa kupanda jukwani na Madonna katika show ya Super Bowl. Hata hivyo, mwaka mmoja baadaye kila mtu alichukua ustaarabu wake. Unaweza kumtaja pia Jesus Luz aliyekuwa amezidiwa miaka 29 pia na Madonna, lakini penzi lao likadumu kwa miaka miwili toka mwaka 2008 hadi 2010. Madonna alikutana na mwanamitindo huyo wa Kibrazil wakati jamaa alipokwenda kupiga picha za jarida la W. Hata hivyo, baadaye ilielezwa kuwa Luz ndiye aliyeomba waachane na kwa sasa anajishughulisha na shughuli za kuchezesha muziki katika show mbalimbali, yaani uDJ. Kabla ya huyo, itakumbukwa kuwa Madonna alikuwa na Alex Rodriguez mwaka 2008. Huyo naye alikuwa mdogo kwa Madonna, ikielezwa kuwa ni tofauti ya miaka 18. Inaelezwa kuwa Madonna alimkuta jamaa akiwa ameoa, lakini alisababisha amwache mkewe Cynthia kwa sababu Rodriguez alitoka na Jennifer Lopez. Wakati ukizungumzia vibenteni vya Madonna, hutamwacha Guy Ritchie aliyekuwa mdogo kwake kwa tofauti ya miaka 10. Madonna aliolewa na director huyo wa movie kuanzia mwaka 2000 hadi 2008, lakini walipigana kibuti wakiwa wamebahatika kupata watoto wawili. Itabaki kwenye kumbukumbu kuwa aliwahi pia kuwa na uhusiano na Carlos Leon kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 1997. Madonna alikuwa amemzidi miaka 8 mwalimu wake huyo wa mazoezi. Walianza kuwa karibu baada ya kuonana mjini New York City mwaka 1994. Waliachana miezi michache baada ya Madonna kujifungua binti yao Lourdes. Ukirudi nyuma zaidi utagundua kuwa Madonna pia aliwahi kutoka na rapa Tupac Shakur ambaye sasa ni marehemu, na wakati huo bibie alikuwa mkubwa kwa tofauti ya miaka 13. Kwa historia yake ya mapenzi ni mume wake wa kwanza Sean Penn, John F. Kennedy Jr. na John Michael Basquiat ndio wanaume pekee ambao Madonna aliwazidi miaka michache miwili kila mmoja, ukiacha Dennis Rodman aliyekuwa amemwacha mitatu.